Subara kheri mpenzi, waonaje hali yako?
Sabaha nuri lazizi, hali yangu kama yako.
Waonaje wazazi nyumbani utoke hapo?
Kawa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako.
Uhali gani mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika wakati mwingine tena mara baada ya wanamuziki mahiri Tanzania. Namzungumzia mwanamuziki Aslay almaarufu kama Dogo Aslay kwa enzi hizo, pamoja na mwanamuziki Nandy wakifunga safari kuelekea katika viunga vya Zanzibar kwenda kutafuta ridhaa au la baraka kutoka kwa wamiliki wa wimbo ambao wao wameurejea, Subar Heri. Waandishi wa habari pia waliungana hapa na Aslay akapata fursa ya kuzungumza katika hafla yenyewe au la tukio jenyewe haswa lilipokuwa likichukua nafasi hapa.
Kilichonifanya nitoke Dar kuja huku kuja kumwangalia bibi yangu hapa, kwa sababu kwanza kujua thamani yake, kwa sababu tumeshatumia kitu chake na tujue thamani yake yeye kama nani na amefanya kile kitu kwa ugumu gani au kwa uwezo gani. Kwa hiyo tunataka tujifunze kitu kwanza kutoka kwake, ndio maana tukasema vitu vingine tutaongea sisi na yeye, hata kuongea mbele ya waandishi. Lakini kikubwa ambacho kimetutoa Dar kuja hapa ni kuja kumuona na kuomba ushauri na kuomba baraka pia, imradi tuendelee kufanya kazi yake au kazi yake iende vizuri kwa moyo mmoja.
Kwa upande wake mmiliki halali wa wimbo huu Bibie Mapombe Hiari, licha tu ya kutoa baraka kwa vijana hawa waendelee na kazi ambayo wanaendelea kuifanya, lakini tukapata fursa pia ya kusikia baadhi ya ladha za enzi hizo wakati wimbo huu ukichapuzwa na mwenyewe kabisa.
Amnaomba waendelee tu kama walivyoanza, wasivunjike moyo, waendelee, waimbe, waimbe uzuri, washikamane, wasigombane. Naloliomba mimi basi, sina zaidi. Nashukuru kuja kuniona ko unajua wazazi nyumbani utoke yako kwa nusuru Mwenyezi, hofu ya juu yako. Hebu nitoe majonzi, unjue shida yako, shida yako sijiwezi. Sura yako.
Kwa namna ya pekee pia familia ikapata fursa ya kutoa neno la shukrani kwa wanamuziki hawa ambao leo hii wamekuja na neema pia. Bibie Bimkubwa Hamisi huyu ambaye ni mtoto wa mama Mapombe Hiari anatoa salamu lakini pia shukrani kwa niaba ya familia.
Ameimba nyimbo nyingi sana na ametoa mchango mkubwa kwa taifa. Lakini wasanii kama hawa mara nyingi wanakuwa wakati wao umeshapita, wanakuwa wamesahaulika. Kwa hivyo leo tunawashukuru kwa kutoka huko mkajua kuwa sisi tumetumia nyimbo yake na alafu nakuja kumuona yeye mwenyewe.
Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, tukushukuru pia, asante, na tukwambie tu hadi kufikia hapo hatuna tena la ziada. Tukusihi uendelee kutufuatilia, kulike na kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza, hadi wakati mwingine pia.
Daima nitakuenzi, silitupi pendo lako. Daima nitakuenzi, silitupi.